Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la tatu, kipindi cha kawaida mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya 15 na aya 24 mpaka 28, na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 3 aya 22 hadi 30. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Marko. Waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Yesu akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake, akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru watakazo kufuru zote, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele, kwa vile walivyosema, ana pepo mchafu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, ningependa tutafakari kwa pamoja Injili tuliyoisikia hivi punde. Hapa wapendwa taifa la Mungu, tunaona mapambano makali ya Yesu dhidi ya waandishi juu ya mtazamo wao kwa Yesu katika yote anayotenda. Waandishi hawa bado waliamini katika uchawi uliokuwa ukihesabiwa kuwa chanzo cha nguvu za kipekee. Waandishi hawa kwa namna ya pekee Yesu anawatambua kama Mafarisayo au walimu wa sheria ambao ndio walikuwa hasa wapinzani wake katika utume na maisha yake. Rejea Mwinjili Luka sura ya 11 aya ya 15, ambapo baadhi yao wakasema, kwa msaada wa Beelzebuli mkuu wa pepo wabaya huwapunga pepo wabaya. Yesu anashutumiwa kuwa ametawaliwa na pepo mchafu, lakini lalamiko la pili ni kuwa yote anayofanya ni kwa uwezo wa mkuu wa pepo. Jibu la pekee la Yesu kwa watu hawa ni jibu pekee analolitoa kwa mifano kwamba inawezekanaje shetani au pepo kumtoa pepo mwenzake? Na anaendelea kusema na kufafanua kwamba kamwe nyumba au ufalme uliogawanyika kamwe hauwezi kusimama. Pia anaendelea kusema kwamba hakuna mtu anayeweza kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuichukua mali yake bila kumfunga mtu huyo mwenye nguvu kwanza. Hii inamaanisha kuwa Yesu anajua kwamba anafanya kazi ya Mungu na kazi zake ni za kumudu uovu wa shetani. Lakini kwa kupitia mifano hii, Yesu alifanya maisha ya kila siku yaongelee ufalme wa Mungu. Ni wazi kwamba leo hii tupo watu ambao bado imani yetu kwa Yesu mkombozi ni hafifu, kwa maana kwamba hatuamini katika miujiza na nguvu zake katika maisha yetu. Pengine na sisi tunaona kama Yesu anarukwa na akili kwa kutangatanga na kutafuta kimbilio la kutatulia changamoto zetu, huku tukishindwa kutambua na kuelewa kwamba Yesu ndiye msingi wa maisha, Yesu ndiye taa ya miguu yetu, Yesu ndiye kimbilio letu katika nyakati zote. Pia Yesu ndiye sehemu ya kutatulia changamoto zetu tunazokumbana nazo na si vinginevyo. Kwa namna ya pekee, Yesu ameeleza kwamba dhambi zote mtu anaweza kusamehewa, lakini jambo la kukufuru Roho Mtakatifu kamwe mtu huyo hatosamehewa. Hapa Yesu analenga jambo moja na jambo la msingi sana, ambapo dhambi zote kama wizi, uongo na nyinginezo mtu anaweza kusamehewa, lakini kwa kuikufuru nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye ndiye mfariji katika maisha yetu, kamwe hatutoweza kusamehewa. Ni kwa namna gani tunamkufuru Roho Mtakatifu? Lini tunamkufuru Roho Mtakatifu? Wapi tunamkana na kumkufuru Roho Mtakatifu? Na ni kwa nini tunamkufuru Roho Mtakatifu? Ndugu zangu katika Kristo, haya ni maswali ya msingi sana ambayo ni muhimu kuyajua na kuyatilia mkazo ili kusudi tusije tukahesabiwa hukumu isiyosameheka. Sambamba na yote haya, pia ningependa tutafakari kwa pamoja ujumbe wa Mtakatifu Gaspari kwa siku ya leo. Tuungane daima kiroho, tukisaidiana kwa njia ya sala, ili siku moja tukaungane tena katika makao mema ya mbinguni. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Kevin Nixon wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!